Mimi naitwa Oswald Mashindano, ni msajili wa hazina, na leo ofisi yetu ya msajili wa hazina ilikuwa na tukio muhimu kwa serikali na kwa nchi yetu kwa ujumla, kwa sababu tuliandaa sherehe ya kusaini mikataba ya utendaji kazi kwa taasisi mbalimbali pamoja na mashirika ya umma, na tulialika taasisi 40 jumla zije kusaini, lakini bahati mbaya zingine zimeshindwa kuhudhuria kwa sababu ya uzuru. Lakini tumefanikiwa kusaini mikataba hiyo na taasisi karibu 30 siku ya leo, na ni taasisi ambazo ziko kwenye sekta mbalimbali, sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya wanaita nini, ustawi wa jamii na kadhalika. Ni utaratibu tu wa kawaida wa serikali ambao unafanyika kwa mujibu wa sheria ya msajili wa hazina, ile sura 370 ambayo ilipitishwa mwaka 2002, lakini baadaye ikafanyiwa marejeo mwaka 2010. Na kwenye kusaini mikataba ya utendaji wa kazi huwa tunakubaliana na taasisi kwamba katika mwaka wa fedha unaofuata au mwaka wa utendaji unaofuata watatekeleza mambo yepi na wanapanga kufikia malengo yepi. Na lengo letu ili zoezi tunalifanya ili kuhakikisha kwamba katika ufuatiliaji, kwa sababu jukumu mojawapo kubwa la msajili wa hazina ni kufuatilia na kushauri serikali, lakini kusimamia taasisi na mashirika ya umma katika utendaji wake. Kwa hiyo mkataba wa utendaji wa kazi unakuwa kama silaha yetu au instrument wazungu wanaita, tunayoitumia kuhakikisha kwamba tunafanyia tathmini katika ufuatiliaji. Tunafuatilia utekelezaji wa taasisi na mashirika ya umma ili kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale ambayo tumekubaliana kwenye huu mkataba na wanafikia yale malengo. Na kama tunavyojua, taasisi zetu ziko 265 na ni taasisi muhimu sana kwa maana ya kuchangia katika pato la taifa, lakini pia kuchangia katika uzalishaji, sababu taasisi huwa zinazalisha pia, ingawaje zingine zinazalisha bidhaa, zingine zinazalisha huduma, na zinapozalisha ndio zinavyoweza kuchangia katika kukua kwa uchumi wa taifa. Kwa hiyo ni taasisi muhimu sana kuchangia mapato ya serikali kuu, lakini pia kuchangia katika ukuaji wa uchumi na pia kusaidia katika ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo umuhimu wa kufuatilia utendaji wa hizi taasisi unatokana na haya malengo makubwa matatu au michango ya mikubwa mitatu ya hizo taasisi. Kwa hiyo tumelifanya hilo zoezi leo na tumehimizana pale kwamba wenyeviti wa bodi wa hizo taasisi pamoja na watendaji wakuu watusaidie katika kusimamia na kuhakikisha kwamba malengo yaliyosainiwa leo yanatimia. Taasisi zetu nyingi zilikuwa hazifanikiwi sana kwa maana ya kufikia malengo tunayosaini. Lile tatizo la kutofikia malengo bado lipo, ingawaje limepungua kwa kiasi kikubwa, bado lipo. Na leo wakati kabla hatujasaini mikataba hii, tulikuwa tunawakumbusha kwamba kwa sababu ofisi ya msajili wa hazina tukisha saini mikataba kama hii ya utendaji kazi, huwa tunafanya tathmini baada ya muda fulani, tunafanya tathmini kwa maana ya kufuatilia kwa vipindi kabla mwaka haujaisha. Tunafanya tathmini kwanza kwa kutumia makabrasha yao wanapotuletea taarifa za utendaji, za utekelezaji. Tunachambua yale makabrasha na kutoa matokeo ya tathmini yetu. Lakini tukishamaliza kuchambua makabrasha, pia huwa tunakwenda sisi wenyewe kukagua, tunafanya ile physical what assessment. Tunaenda moja kwa moja kule kuangalia. Na leo tumewashirikisha matokeo ya taarifa yetu ambayo tumeifanya, tumeitayarisha kwa kutumia uchambuaji tu, bado hatujaenda. Na matokeo mengi yalikuwa yanaonekana yameboreshwa, lakini bado hatujafikia kwenye yale malengo ambayo tulipangiana. Taasisi tunazo 265 na leo tumesaini 30, lakini haya matukio ni endelevu, huwa hatuishii kusaini mara moja tu. Kwa mfano sasa hivi tuna Tuna mpango wa kuandaa tukio jingine la kusaini mikataba ya utendaji kazi baada ya wiki mbili tutasaini tena. Zoezi hili tunafanya kwa awamu kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo taasisi zinapata. Kama leo, kama ulishuhudia kwenye kikao chetu, kuna baadhi ya taasisi karibu zaidi ya nafikiri kwenye 10 hivi walikuwa wameleta uzuri kwamba wameshindwa kuhudhuria. Kwa hiyo tunafanya kwa vipindi, lakini lengo letu ni kumaliza zote 265.
Ni nani hasa akatumia, ni kwa mujibu wa sheria au kwa maelekezo ya taasisi? Karibuni. Naomba mkija mje na hiyo siri ambayo ni ule muhuri wa moto, ili tunapomaliza tunamaliza kabisa na tunakabidhiana vitabu. Tunawashukuru sana.